Haya, welcome again. Kwa nguruwe ya Mount Kenya is talking. This is a nguruwe of Mount Kenya. Msikize bila anaongea. Na msikize taratibu. Nilikwambia nguruwe ni nguruwe tu. Na niliwaambia nyinyi, this man bila anatokea hapa, si kichwa yake ni mbaya. This man bila anaongea hapa, si kwa sababu anasema uongo. Huyu nguruwe anasema ukweli kabisa. This Gachagua anasema ukweli kabisa. This Gachagua anasema ukweli kabisa. This is the way the tribe of Kikuyu were leadership. Mpaka wale wafanyabiashara wako hivi, hati yao, moyo yao, vile wanaongea, mind yao wako hivyo. They see other people like useless. They see papa people like matope. They see other people at mavi. They see other people akichokora. Wanaona watu wengine kama mavi, wanaona watu wengine kama wajinga, wanaona watu wengine kama wafai, wanaona watu wengine kama ni watoto, wanaona watu wengine kama ni useless, wanaona watu wengine kama ni chafu, wanaona watu wengine kama ni shonde, wanaona watu wengine the same same vile Gachagua anaona Raila ni mavi, chokora. The same same Gachagua anaona Wajaluo ni mavi, chokora. Gachagua anaongea the mind of the Kikuyu. Kikuyu wako hivi 100%. DNA test yao nasema vile huyu Gachagua. So Gachagua hajajificha kama vile wanajificha public. Gachagua amepresent public kuonyesha vile wako, kuonyesha tabia yao. Ukiona tabia ya Gachagua bila ongea, ukiona Gachagua bila na behave, that's the way the Kikuyu people behave. That's the way the people Kikuyu people anachukua watu wengine. Hivyo ndio vile iko. Upende usipende, useme usiseme, ukasirike usikasirike, mi nawaambia ukweli na ukweli ndio hiyo. We kasirika, lakini hiyo ndio ukweli. Gachagua bila anaongea hivi. Wewe umeshasikia leader yoyote kutoka kwa tribe ingine wanaongea hivi? Wewe umeshaona leader ingine amefungua mdomo yake anasema nonsense kama hivi? Inapatikana wapi kama si Mount Kenya? Kama si Gachagua ni Moses Kuria. Kama si Moses Kuria, Ndindi. Kama si Ndindi, Gachungwa. Kama si Gachungwa, Uhuru. Kama si Uhuru, mama zao hao wanakaa huko. Kama si mama zao, ni wazee wao wanakaa huko. Kama si wazee wao, ni nyanya zao wanakaa huko. Kama jamaa anasema ni uongo, mimi napenda kabila. Tuwaambieni ile oath wazee wenyu walichukua 1969 ilikuwa oath ya nini? Kama mimi nasema uongo, tuambie hiyo oath ya 1969 inasema aje?
Uliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali don't request us to sanction blackmail and impunity, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail, of threats and intimidation? We ask our spiritual leaders to do the right thing. Call Raila Odinga and tell him to stop destruction of property, looting of goods in Nairobi and destroying our economy. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity. But we cannot. Hatuwezi sisi ati hatuzie uoga. Ati wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Ile mimi nasema ati mtu aharibu mali ya watu ati ndio tuketi. Inawezekana? Ati aharibu mali ati ndio tumuite. Alifanya hivyo kwa Moi akaitwa. Akafanya hivyo kwa Kibaki akaitwa. Akafanya the same kwa Uhuru akaitwa. It will not happen again. Yeye akae kwake, si yako na wajukuu. Akae huko, tengeneze uji ya wimbi, kae na wajukuu, aangalie Family TV, afanye vile anataka. Lakini sisi kama tutakuwa na discussion na Raila ni sawa. Tungetaka tuwe na discussion na Raila na Uhuru pamoja. Watuambie ile pesa ya Kenya walipeleka Cayman Island watarudisha lini? Hiyo tunaweza ongea. Watuambie wote wawili ile pesa Uhuru alisema ilipwe 15 billion in 26 minutes itarudishwa lini?
Watuambie hii maziwa walikuwa wanaleta nje ya powder, wananunua shilingi 10, wanaongeza maji, wanatuuzia 120, watawacha lini? That is a discussion we can have with Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Mambo ati akuja tumgawie serikali nusu, that is not possible. It cannot happen. It will not happen. So wakisema sisi ni hardliner na akina Ichung'wah, it's okay. Kama kusema ukweli na kusema hatuwezi nunua uoga ni kuwa hardliner, we are hardliners, it's okay. And there is no problem. Na andu mararĩ thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta, PS ũrarĩ ho ũrarĩ mũnene mũno na nĩ Mũgĩkũyũ, nĩwe ũrarehire njohi gũkũ ĩrĩa ĩranina ciana citũ. Uhuru eroreire aikarĩte hau State House akirĩte ũguo mena Raila, ndiũĩ nĩkĩ mararagia. Njohi ĩyo yothe ĩraninire ciana citũ ya ibango ĩrarehirwo nĩ PS ũrarĩ kuo, ũrarĩ na mwĩtĩo mũingĩ mũno na nĩ nyingĩ mũno, ona twamũrũgamia kũrehe ĩrĩa arehete no ĩranina ciana ici citũ. No Mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Ke tũgĩe cira na atongoria aya, ke tũcire na madithi maya, reke tũcire na ma OCS, reke tũgĩe nao na ngirimiti ũrĩa tũgũikarania, mamenye ũrĩa tũgũikarania na itua nĩ rĩa mũndũ ũrĩa akwenda gũikara. Korwo nĩ akwenda wĩra arute, okorwo ndakwenda areke atũhe kanya tũcarie mũndũ wa kũruta, no tũtingĩtĩkĩra na magavana aya no tũkaria nao nĩgetha tũrĩkanĩre atĩ metĩkĩre tũrehe na kanda ĩheane license.
Allah, Allah, Allah. Shenzi sana. Shenzi sana.
Yes, hivyo ndio vile iko. Upende usipende, hawa ndio wana behave hivyo. Like the video, share the video, support the channel. Lazima tuseme ukweli, ukweli itakuweka free. Na Gachagua akisema ukweli, kwa nini mimi sijafuata? Hivyo ndio vile wako. Gachagua si ya kulose kwa kuiva watu. Like the video, share the video, support the channel.